الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا للإسلام خير دينا أخرجت للناس نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر ونؤمن بالله. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اجعلنا من العلماء العاملين بما علمنا، وأعنا على تفهيم ما فهمنا، وهب لنا علما نافعا يبلغنا رضاك، وعملا زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. Ndugu wasomaji, tukiwa tunaendelea na Suratul Baqara, tukiwa tumesimama katika aya ya 100 na 249 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akitupa habari za wana wa Israeli na mfalme wao Talut walipotoka katika mji wa Baitul Maqdis wakienda kupambana na Jalut. Tulisimama katika maelezo yasemayo: falamma fasala Talut biljunudi qala inna Allaha mubtaliikum binahar faman shariba minhu falaysa minni waman lam yat'amhu fa innahu minni illa man ightarafa ghurfatan biyadihi fasharibu minhu illa qalilan minhu falamma jawazuhu huwa walladhina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bijaluta wa junudihi qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqu Allahi kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. Tulisimama katika aya hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa mtihani askari wa Talut na kuwataka wawe majasiri wakiwa njiani kuelekea katika vita waliokuwa wanakwenda kupigana na jeshi la Jalut. Lakini mtihani huu walifeli. Wengi katika jeshi walikunywa maji katika ule mto, na watu 310 tu katika watu 70,000 ndio ambao waliweza kuvuka na mfalme wao Talut na kwenda kupambana na Jalut. Allah Subhanahu wa Ta'ala leo anaendelea kwa kusema, Walamma barazu lijaluta wa junudihi qalu rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin. Talut akiwa ameambatana na jeshi lake wakitokea Baitul Maqdis, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walamma barazu lijaluta wa junudi. Walamma barazu, na wakati walipojitokeza Talut akiwa na jeshi lake. Lamma barazu lijalut, walipojitokeza kwa Jalut wa junudihi, na jeshi lake. Qalu rabbana afrigh alaina sabra, walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema rabbana, ewe Mola wetu, afrigh alaina sabra, tumiminie uvumilivu, wathabbit aqdamana, na zithibitishe nyayo zetu, wansurna ala alqaumi alkafirin, na tunusuru na watu walio makafiri. Haya ni maneno na hili ni dua waliloliomba Talut alayhi salam na watu wake walipokutana na maadui zao. Walamma barazu lijaluta wa junudi, nazama walipojitokeza, na wanaozungumzwa hapa ni Talut na jeshi lake, wale watu 310 ambao aliovuka nao katika ule mto Jordan. Walamma barazu ay dhaharu, nazama walipojitokeza. Na pia unaweza ukasema mubaraza ni ile kutamba. Walamma barazu lijaluta, nazama walipomtambia Jalut wa junudihi, na jeshi lake, ay dhaharu liqitalihim, walipojitokeza kupambana na jeshi la Jalut, watasafu, na tayari washajipanga safu kwa ajili ya mapambano. Watasafu, na wameshajipanga safu. Qalu, kabla ya kuanza mapambano wakasema wakimuomba Allah, rabbana afrigh alaina, rabbana, ewe Mola wetu mlezi, afrigh alaina, asbib alaina, tumiminie juu yetu, asbib alaina, tumiminie juu yetu, sabran, tumiminie juu yetu uvumilivu na subira. Tupo katika sahatul qital, tupo katika uwanja wa mapambano na vita, ni pahala ambapo panahitaji sana subira. Na hii ina maana kwamba unapokuwa katika maeneo na mazingira yenye ugumu, muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uvumilivu. Ukiwa unauguza sawa sawa, unayemuuguza ni mkeo, ni mzazi wako, muombe sana Allah akupe subira, kwa sababu upo katika kipindi kigumu. Ndivyo hivyo hivyo umekumbwa na mtihani wowote, maradhi. Hapa tunafundishwa kuomba dua unapolielekea jambo gumu. Rabbana afrigh alaina sabra, ewe Mola wetu tumiminie uvumilivu. Wathabbit aqdamana, na zithibitishe nyayo zetu katika uwanja wa mapambano. Wathabbit aqdamana, na zithibitishe nyayo zetu, bitaqwiyati qulubina ala aljihadi, kwa kuzipa nguvu nyoyo zetu katika kupigana jihadi.
Kwa sababu katika vita nyayo zinaweza zikawa imara zikathibiti kama ndani ya moyo wa hawa wanaopigana wamekuwa na nguvu, lakini kama mioyo yao itakuwa na uoga na nyayo nazo hazitaweza kusimama. Ndio maana Allah akasema wathabbit aqdamana, na zithibitishe nyayo zetu, bitaqwiyati qulubina, kwa kuzitia nguvu nyoyo zetu, ala aljihad, juu ya kupambana. Wansurna, na tunusuru, wansurna, na tupe ushindi, tunusuru, ala alqaumi alkafirin, dhidi ya watu waliokufuru. Ndani ya hii dua kuna mambo matatu yameombwa. Ay da'u Allaha dari'ina ilayhi, walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kunyenyekea kwake, bithalathi da'awatin, kwa maombi matatu. Tufidu idraka asbabi nasri, maombi ambayo yanayofidisha kuzipata sababu za ushindi. Kwanza walisema rabbana afid alaina sabra, e Mola wetu tumiminie uvumilivu. Ya ummuna fi jam'ina, uvumilivu utakaoenea katika mkusanyiko wetu. Kwa hiyo jambo la kwanza waliomba subira, lakini ombi la pili wakaomba kuthibitishwa nyayo zao. Wathabbitna fi maidani alharbi, tuthibitishe katika uwanja wa vita, tusije tukakimbia. Wala taj'al lilfirari sabilan ila qulubina, na wala usijalie kukimbia iwe ndiyo sababu. Wala taj'al lilfirari, na wala usijalie kukimbia kwetu, sabilan ila qulubina, ndiyo njia itakayofikishia katika nyoyo zetu. Ombi la tatu, unsurna ala man kafara bik, tunusuru juu ya yule aliyekupinga, wakadhaba rusulaka, na akakadhibisha mitume yako. Kwa hiyo hii dua imekusanya mambo matatu: subira, kuthibitishwa katika uwanja wa vita, lakini la mwisho ni kupata nusra dhidi ya makafiri. Kwa hiyo anasema walamma barazu li Jalut, nazama walipojitokeza na kutamba mbele ya Jalut wa junudihi, na jeshi lake. Qalu rabbana, walisema ewe Mola wetu, afrigh alaina sabra, tumiminie juu yetu uvumilivu, wathabbit aqdamana, na zithibitishe nyayo zetu katika uwanja wa vita, wansurna ala alqaumi alkafirin, na tupe ushindi, tunusuru dhidi ya watu waliokufuru. Kwa hiyo tunafundishwa tunapotaka kufanya majambo ni muhimu kumuelekea na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Tusitegemee nguvu zetu, tusitegemee uwezo wetu, tusitegemee yale maandalizi tuliyoyaandaa. Pia na Allah subhanahu wa ta'ala tunatakiwa tumuelekee. Baada ya maombi haya vita vikaanza. Qur'ani tabia yake kuna kitu kinaitwa ijazul Qur'an. Qur'ani huwa haizungumzi kama vile visa vya watu wanaoviandika na kuvisema katika vitabu. Qur'ani ina tabia ya kuondoa maelezo mengi ili kulizungumza lile jambo la msingi. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya hawa kuomba dua, baada ya kuomba dua Hatukuambiwa mapigano yalikwenda vipi, walipigana vipi, ilikuwa vipi. Allah hakusema, bali alichokisema Allah, fahazamuhum, wakawashinda. Fahazamuhum, wakawashinda, kwa maana Talut na jeshi lake wakawashinda maadui zao. Fahazamuhum, wakawashinda, ay kasaruhum, wakawavunjavunja, au kasaruhum, naweza ukasoma kwa shadda na bila ya shadda. Kasaruhum, wakawavunjavunja, biidhnillah, kwa irada na msaada na kwa idhni na utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqatala Daudu Jaluta, na Daud akamuua Jalut. Vita hivi vilikuwa kati ya Talut na Jalut. Daud alikuwa katika jeshi la Talut. Huyu ndiye ambaye aliweza kumshambulia Jalut na akamuua. Wanachuoni wanasema wa tafsiri, Talut alimuahidi Daud, na Daudi huyu ndio baba yake Nabii Allah Suleiman, kwamba kama utamuua Jalut nitakupa nusu ya ufalme wangu na nitakuozesha binti yangu. Kwa hiyo maelezo haya yakampa hamasa kubwa Nabii Daud alayhi salatu wassalam, na baadaye mapambano yalipoanza yeye akaja akamuua Jalut. Kwa hiyo anasema fahazamuhum, wakawashinda na kuwavunjavunja, biidhnillahi, biiradatillah, kwa utashi na idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqatala Daudu Jaluta, na Daud akamuua Jalut. Imamu anasema wakana fi askari Talut, Daud alikuwa katika jeshi la Talut. Kwa mapambano yalipoanza, Daud akamuua Talut. Wa atahu Allahu almulka, Allah akampa Daudi alayhi salam ufalme kwa kule kumuua Jalut. Wa atahu Allahu ay Dauda, Allah akampa Daudi almulka, ufalme, fi bani Israil, kwa wana wa Israeli. Walhikma, akampa na utume. Waallamahu mimma yasha, na Allah akamfundisha Nabii Daudi kile akitakacho Allah. Waallamahu, Allah akamfundisha Daud mimma yashau, katika kile anachokitaka. Walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dhum biba'd, na lau si Allah, walaula daf'u Allah, na lau si Allah kuwazuia annasa watu, ba'dahum biba'd, wao kwa wao, la fasadatil ardu, ardhi hii ingeliharibika. Walakin Allah dhu fadlin ala alalamin, walakin Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, dhu fadlin, ni mwenye fadla kubwa, ala alalamin, kwa walimwengu. Turudi katika aya hii ili tuone Al-Imam Suyuti anatusaidia vipi. Anasema fahazamuhum ay kasaruhum, wakawashinda na kuwavunjavunja, biidhnillahi biiradatihi, kwa utashi wa Allah. Waqatala Daudu, na Daud alimuua Jaluta Jalut. Wakana, na alikuwa huyu Daud alayhi salam fi askari Talut, katika jeshi la Talut. Wa atahu Allahu almulka, atahu Allahu ay Dauda, Allah akampa Daudi Almulka, ufalme, fi bani Israil, kwa wana wa Israeli, walhikma ay wanubuwa, akampa na utume. Alhikma annubuwa. Wakati gani alimpa? Baada mauti Shamuil, baada ya kufa Nabii Shamuil, wa Talut, na baada ya kufa Talut. Walam yajtamia li ahadin qablahu, na hivi viwili, walam yajtamia li ahadin, na hivi viwili, sifa hizi mbili, sifa ya utume na sifa ya ufalme, haikupata kukusanyika kwa yoyote kablahu, kabla ya yeye. Yeye ndo mtu wa kwanza alikuwa mtume na ndiye mtu wa kwanza alikuwa mfalme, Nabiyullahi Daud alayhi salatu wassalam. Waallamahu mimma yasha, Allah akamfundisha Nabiyullahi Daud katika kile anachokitaka, kasanati duru'i, kama vile kutengeza masweta ya vita, wa mantiqi tayr, na lugha za ndege. Kule katika Suratu Namli anasema ulimna mantiqa tayr wa utina min kulli shay. Nabiyullahi Daud anasema ulimna mantiqa tayr, ya ayuha nnas ulimna mantiqa tayr, enyi watu, sisi tumefundishwa lugha za ndege. Nabiyullahi Suleiman na baba yake Nabiyullahi Daud walikuwa wanazifahamu lugha za wanyama, na ndiyo maana hata pale Nabii Suleiman alipokuwa katika msafara, alipofika katika lile jangwa la wale sungusungu, wadudu chungu, hatta idha atau ala wadi namla qalat namlatun ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahikan min qawliha. Nabiullahi Sulaiman alisikia lugha ile ya mdudu chungu akitoa amri, akiwaambia wenzake waingie katika mashimo yao. Nabii Sulaiman akatabasamu hali ya kufurahi. Hii ni kuonesha kwamba neno alilolisema Allah, waallamahu mimma yasha, na tumemfundisha Daud alayhi salam katika yale tunayoyataka, kasanati duru'i, kama vile kutengeneza masweta ya vita. Qur'ani inaeleza kwamba Nabiyullahi Daud alikuwa amepewa uwezo wa kulainishiwa chuma, anatengeneza vitu mbalimbali, silaha mbalimbali, lakini pia wa mantiqi tayr, na lugha, maneno ambayo waliokuwa wakiyazungumza ndege. Walaula dafu llahi nnasa, lau si Allah kuwazuia watu, ba'dhahum biba'd, wao kwa wao, baadhi yao wakazuiliwa na watu wengine. Hapa pana maana gani? Jalut alikuwa anaufanyia dhulma Uislamu na anaua watu. Sasa lau si Talut na jeshi lake kuwazuia hawa akina Jalut na mauaji waliokuwa wakiyafanya katika ardhi ya Baitul Maqdis, maana yake ardhi ingeliendelea uharibifu. Na hapa inapatikana masala ya ulinzi wa nchi. Nchi kama itakuwa haina jeshi, watu wakaachiwa wafanye wanavyotaka, uharibifu utakuwa ni mkubwa duniani. Kwa hiyo ni lazima liwepo jeshi la kuwazuia wengine wasifanye uharibifu. Jeshi la Talut lilitumika kuzuia ufisadi na uharibifu wa Jalut na jeshi lake. Ndiyo maana ya Allah kusema walaula dafu llahi nnasa, lau si Allah kuwazuia watu ba'dahum bi ba'd, wao kwa wao, la fasadatil ardu, dunia hii na ardhi ingeliharibika. Kungelikuwa na mauaji, mtu akiua anaachiwa tu, Hakuna nguvu itakayotumika kumdhibiti, hakuna nguvu itakayopatikana kumwajibisha. Basi maana yake mauaji yangelikuwa mengi, dhulma ingelienea. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia kwamba watu wenyewe wanazuiana kuleta uharibifu kupitia watu wengine. Kwa hiyo kuna serikali, kuna jeshi, kuna askari, kuna hivi, kuna hivi. Hawa wanazuia wizi, wanazuia ujambazi, wanazuia mauaji. Ndio hii maana ya kusema walaula dafu Allah annasa, lau si Allah kuwazuia watu, ba'dahum, hiyo ni badalu ba'dhi minan nas, hiyo ba'dahum ni badalu ba'd, ni badali ya baadhi minan nasi inayotokana neno annas. Walaula dafu Allah annasa, lau si Allah kuwazuia watu, ba'dahum bi ba'dhin, wao kwa wao, la fasadatil ardu, ardhi ingeliharibika, bighalabati almushrikina, kwa kupata ushindi wa shirikina, wa qatli almuslimina, na kuuawa kwa Waislamu, wa takhribi almasajid, na kuvunjwa misikiti. Kama ingelikuwa Mwenyezi Mungu hakuwazuia watu wengine kufanya ubaya dhidi ya watu wengine, basi dunia ingeliharibika, misikiti ingelibomolewa, Waislamu wangeliuawa na mushirikina wangelipata nguvu. Kwa hiyo moja ya uwepo wa jihadi ni kulinda haya mambo, kuulinda Uislamu na Waislamu, lakini pia kuyalinda yale maeneo ya kuabudiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakin Allah, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ladhu fadlin, ni mwenye fadla kubwa, ala alalamin, juu ya walimwengu. Fadafaa ba'dahum bi ba'd, Allah akazuia uharibifu baadhi ya watu juu ya wengine, ikawa watu wao kwa wao wanazuiana katika kuyafanya machafu na kufanya uharibifu katika hii ardhi. Tilka ayatullah, tilka ay hadhihi alayatu ayatullah, tilka zile hizo zilizotangulia. Tilka imetumika isharatun lilbaid, ishara ya kilichokuwa mbali, kuonesha utukufu na ujuu wa Qur'ani. Tilka ayatullah, hizo zilizoelezwa, lakini imamu hapa kafasiri kwa ismul ishara ya kilichokuwa karibu. Hadhihi alayatu, aya hizi, ayatullahi ni aya za Allah. Tilka ayatullah, hizo ni aya za Mwenyezi Mungu tulizozisoma nyuma. Maelezo hayo tuliyoyasoma nyuma ni aya za Allah. Natluha alaika ay naqussuha alaika ya Muhammad, tunakusimulia juu yako ewe Muhammad habari za Daud, habari za Jalut, habari za Talut, habari za Bani Israil. Tunakusimulia kwa sababu wakati haya yanatokea Muhammad hakuwepo. Na hii Qur'ani kuwa inasimulia habari zilizopita ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwepo ni uthibitisho tosha kabisa kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni ummi, hajui kusoma wala kuandika, na amezaliwa Maka, hajapata kutoka hata kidogo kwenda katika miji mingine kujifunza, akawa anasimulia habari za watu waliopita. Hii ni ishara ya wazi kabisa kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Allah anasema tilka ayatullahi ay hadhihi alayatu, aya hizi tunazokusomea ayatullahi ni aya za Allah, natluha alaika ay naqussuha alaika, tunakusimulia Muhammad juu yako, bilhaqi ay bisidqi, kwa kweli kabisa. Wa innaka, na hakika yako Muhammad, wa innaka, na hakika yako Muhammad, Lamina almursalin, ni katika mitume waliotumwa. Wa innaka, na hakika yako, lamina almursalin, ni katika mitume waliotumwa. Imamu anasema at-taakidu, huo ni msisitizo. Kusema wa innaka lamina almursalin ni msisitizo, bi inna, kwa kutumia inna wa ghairiha, na zana zingine kama vile lamul qasam hiyo, na hiyo ni raddan liqauli alkuffari lahu, ikiwa ni majibu kwa kauli za makafiri walizomwambia mtume kwamba lasta mursala, wewe sio mtume, si chochote si lolote. Allah subhanahu wa ta'ala ndipo akaleta maelezo haya kwa taukidi, kwa msisitizo, wa innaka lamina almursalin, na hakika yako Muhammad wewe ni katika mitume. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Hii ni juzu ya tatu, tilka rusul, kwa utaratibu na mtiririko wa Qur'ani ni juzu ya tatu. Juzu ya kwanza ni Alif Lam Mim, juzu ya pili ni Sayaqulu. Sasa hii tunayoanza nayo ni juzu ya tatu. Allah anasema tilka rusulu, hao tuliowaeleza habari zao ni mitume. Tilka, hao tuliowaeleza, tilka rusul, tuliowaeleza habari zao ni mitume. Faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewafadhilisha baadhi yao dhidi ya wengine. Faddalna ba'dahum, tumewafadhilisha, tumewatukuza baadhi ya hao mitume, ala baadhi, dhidi ya wengine. Minhum, miongoni mwa hao mitume, man kallama Allahu, kuna yule ambaye Allah amewasemesha, kazungumza nao. Warafaa ba'dahum, na tumewanyanyua baadhi yao darajatin, kwa kuwapa daraja nyingi tu. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, na tumempa Isa mtoto wa Maryam. Allah anasema wa ataina Isa ibn Maryam, na tumempa Isa mwana wa Maryam albayinat, miujiza mbalimbali. Wa ayyadnahu biruhil qudsi, na tukamtia nguvu kwa kupitia Jibrilu alayhi salatu wassalam. Walau shaa Allahu, na lau Allah angelitaka kuwaongoa watu wote. Walau shaa Allahu, na lau Allah angelitaka kuwaongoa watu wote, maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingelitofautiana wale ambao waliopita baada yao. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, baada ya kuwajia wao ufafanuzi mbalimbali. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, baada ya kuwajia wao ufafanuzi. Walakin ikhtalafu, isipokuwa hao watu walitofautiana kwa utashi na matakwa ya Allah. Faminhum man aman, miongoni mwao kuna yule aliyeamini. Wa minhum man kafar, na miongoni mwao kuna aliyekufuru. Walau shaa Allahu maqtatalu, na lau Allah angelitaka wasingetofautiana.
Walakin Allah yafalu ma yurid, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anafanya lile alitakalo. Imam rahimahullah anasema tilka ni mubtada. Kwa wale wanaosoma lugha hasa ilmu ya nahwu wanajua panapokuwepo mubtada lazima iwepo khabar. Kwa hiyo anaposema tilka ni mubtada, neno ar-rusulu ni naatu au atfu bayani, kwamba tuliowaelezea habari zao, hiyo tilka ar-rusulu hiyo inaitwa ni atfu bayani, inafasiri hiyo tilka au ni sifa ya hiyo tilka, kwa maana habari yake itakuwa faddalna ba'dahum ala ba'd. Hiyo jumla iliyokuja mbele imekaa pahala pa rafi, ndiyo khabar. Kwa hiyo tilka ar-rusulu, hao tuliowaeleza ni mitume. Faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine. Bitakhsisihi, kwa kumhusisha, bimanqabatin, kwa kumpa sifa maalumu. Bitakhsisihi, kwa kumhusisha, bimanqabatin, kwa kumpa sifa maalumu, laisat lighairihi, sifa ambazo hazipo kwa mwingine. Hawa mitume wa Mwenyezi Mungu ubora wao na utukufu wao na fadhila zao zimetofautiana. Ndiyo maana ya Allah kusema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Kwa hiyo manabii hawapo katika levo moja. Nabii Musa levo yake tofauti na Nabii Isa, Nabii Isa levo yake tofauti na Nabii Ibrahim, Nabii Ibrahima sifa yake na levo yake tofauti na ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa manabii wana ngazi tofauti tofauti, kama unavyoona wasomi tu. Wasomi wanatofautiana kielimu, kingazi, kidaraja, na manabii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawatofautisha hivyo. Na malaika ndivyo walivyo. Jibril sio Mikail, Mikail sio Israfil, Israfil sio Israil. Kila mtume, kila malaika ana sifa pekee, na ndivyo wanadamu tulivyo, kila mmoja ana sifa pekee. Inawezekana wakawepo pale mashehe 10, lakini kila shekhe ana sifa inayotofautiana na mwingine. Wanaweza wakawepo wataalamu 100, kila mtaalamu anatofautiana na mwingine. Kwa hiyo Allah anasema tilka rusulu, tuliowaeleza habari zao ni mitume. Faddalna ba'dahum ala ba'dhi, tumewafadhilisha baadhi yao kuliko wengine. Bitakhsisihi bimanqabatin, kwa kumhusisha na sifa maalumu, laisat lighairihi, sifa hiyo haipo kwa mtume mwingine. Nabii Isa mfano, yeye sifa yake ilikuwa anaponesha walemavu, vipofu, anawaponesha. Sifa yake nyingine alikuwa anawafufua waliokufa. Wakati Nabii Musa alayhi salatu wassalam, yeye sifa yake ilikuwa ni kuwashinda wachawi. Kwa hiyo kila mmoja amepewa sifa tofauti na mwingine. Ndio maana ya kusema bitakhsisihi bimanqabatin laysat lighairihi, tumewafadhilisha kwa kumhusisha na kumpa sifa maalumu ambayo haipo kwa mwingine asiyekuwa huyo. Minhum, katika hao mitume, man kallama Allahu, kuna wale ambao Allah kawazungumzisha, ka Musa, kama Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Nabii Musa amezungumza na Mwenyezi Mungu kule kwenye Turi Saina, na ndivyo Qur'an inavyosema, wakallama Allahu Musa taklima, Allah amemzungumzisha Musa kwa maneno kabisa. Musa anaongea na Allah anaongea, wanasikilizana, jambo ambalo manabii wengine hawakupewa hilo. Minhum, katika hao mitume, man kallama Allahu, kuna yule ambaye Allah kamzungumzisha. Wa rafa'a ba'dahum Na akawanyanyua baadhi yao, ai kwa maana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, Muhammad darajatin, kwa kumpa daraja nyingi tu. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye kapewa daraja nyingi kuliko manabii wote, na kama amepewa daraja nyingi, maana yake yeye ndiye mbora wa manabii wote, wote kawazidi, tokea Adam alayhi salam mpaka Isa kawazidi, Ibrahim, Daud, Sulaiman, wote amewazidi, kwa sababu yeye kapewa darajat, na darajat ni jamu ya daraja. Darajatun daraja moja, cheo kimoja, lakini yeye kapewa vyeo vingi. Kwanza, yeye ndiye mtume wa mwisho. Pili, Qur'ani ndicho kitabu cha mwisho ambacho yeye ndiye aliyepewa. Tatu, umma wake ndiyo umma bora kuliko umma zote zilizopita. Nne, yeye ndiye aliyepelekwa mbinguni, hakuna mtume yoyote aliyepelekwa mbinguni. Tano, siku ya Kiyama yeye ndiye atakayepewa nafasi ya kuwaombea watu. Shafaatul udhma imo mikononi mwa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ana daraja nyingi. Sita, yeye ndiye aliyepewa nafasi ya kuweka sheria katika dini. Manabii wote waliopita walikuwa amri na maelekezo anayatoa mwenyewe Mungu, wao wanasimamia utekelezaji. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam kapewa nafasi ya kuweka sheria. Ukisoma ndani ya Qur'ani huwezi ukakuta salati tarawih, huwezi ukakuta zakatul fitr, lakini hizi zote kaziweka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndo aliyesema man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Yeye ndiye aliyetufaradhishia zakatul fitri. Abdullah ibn Abbas anasema farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri. Kwa hiyo yeye ana daraja nyingi kuliko mtume yoyote yule. Ndio maana ya kusema warafaa ba'dahum darajat. Imamu akasema ai kwa maana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, anayekusudiwa hapa daraja yake imenyakuliwa daraja zaidi ya moja ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala ghairihi, kuliko ai ala bimaana ya min, ala ghairihi, kuliko mtume mwingine yoyote yule, yeye daraja zake zipo juu. Na mwenyewe Mwenyezi Mungu kamsifu wa innaka la ala khuluqin adhim fabima rahmatin min Allah linta lahum law kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Sifa zote hizo anamiminiwa Muhammad alayhi salatu wassalam sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anasema ala ghairihi, kuliko wengine, biumumi da'wa, kwa kuwa da'wa yake yeye imeenea kwa watu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin wama arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nadhira walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Manabii wengine walipelekwa kwa watu maalum. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum. Nabii Isa alikuwa ni mtume kwa wana wa Israeli tu, lakini mtume yeye biumumi ad-da'wa, kwa kuenea ile da'wa yake, da'wa ya mtume imeenea kwa umma wote, kwa watu wote duniani. Lakini lingine wa khatmi nubuwa, na kuwa utume umeishia kwake, hakuna mtume mwingine zaidi ya yeye. Wa khatmi nubuwa wa tafdhili ummatihi, na kutukuzwa umma wake ala sairi lumami, kuliko umma zingine. Walmu'jizati almutakathira, na kupewa miujiza iliyo mingi. Walmu'jizati almutakathira, na kupewa miujiza iliyo mingi. Sayyidina Muhammad kapewa miujiza mingi kama tulivyosema, kapelekwa mbinguni muujiza wa Isra na Mi'raj, kapewa muujiza wa kutoka maji kwenye vidole vyake, kapewa muujiza wa Qur'ani. Hakuna mwenye uwezo wa kuleta kitabu kinachofanana na Qur'ani.
Na huu ndio muujiza mkubwa kuliko miujiza yote. Almu'jizatul khalida ni Qur'ani. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa wakati mwingine miujiza aliyopewa anasalimiwa mawe, miti. Wakati mmoja alitoa amri akiwa Maka, makafiri walipokuwa wanampinga kwamba si mtume, wakamwambia kama kweli wewe ni mtume, tunataka ule mti pale uutoe pale, uupe amri utoke uje mpaka hapa, alafu urudi kule. Akafanya hivyo. Kwa hiyo hiyo yote ni miujiza. Kwa hiyo ndio maana hapa imamu anasema wal mu'jizati almutakathira, na miujiza iliyo mingi kabisa, wal khasa'is aladida, na sifa nyingi zinazomhusu yeye. Yeye ndiye aliyepewa Lailatul Qadri, manabii wengine hawakupewa Lailatul Qadri, na mengine na mengine na mengine. Wa ataina Isa ibn Maryam, na tumempa Isa mwana wa Maryam albayinati, hoja. Wa ayyadnahu ay qawainahu, na tukamtia nguvu, biruhi lqudusi, kwa kumpa Roho Mtakatifu. Wa ayyadnahu, na tukamtia nguvu Nabii Isa, biruhi lqudusi ay qawainahu, ndo maana ya ayyadnahu, qawainahu, tukamtia nguvu biruhi lqudusi, kwa kumpa Roho Mtakatifu Jibril. Jibril yasiru ma'ahu haythu sara. Jibril alayhi salamu alikuwa anaambatana na Nabii Isa popote pale Nabii Isa anapokwenda. Nabii Isa ilikuwa anapokwenda pahala, basi lazima aambatane na Jibrilu alayhi salatu wassalam. Ndiyo maana ya kusema wa ayyadnahu biruhi lqudsi, na tukamtia nguvu Isa kwa kumpa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni Jibril alayhi salatu wassalam. Haithu sara, pale alipokuwa, haithu ayasiru ma'ahu, Jibril alikuwa anatembea pamoja na Nabii Isa, haithu sara, pale ambapo Isa alipokuwa anakwenda. Kwa hiyo Ruhul Quds ni Jibril, na kule imekuja katika Suratul Qadri, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Arruhu ni Jibril alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walau shaa Allah, lau Allah angelitaka, lahada nnasa jamia, angeliwafanya watu wote wawe waongofu, angeliwaongoa watu wote, pasingepatikana kafiri wala munafiki wala asi wala dhalim, watu wote wangelikuwa katika tauhid. Lakini Allah hakutaka, kwa sababu huko katengeza moto na pepo. Sasa watu wote wangelikuwa katika tauhidi, maana yake moto ungelikuwa hauna kazi. Walau shaa Allah, lau Allah angelitaka, lahada nnasa jamia, ndio imamu anavyosema hapo, pana maneno hapo. Walau shaa Allah, lau Allah angelitaka, lahada nnasa jamia, angeliwaongoa watu wote. Maqtatala alladhina min ba'dihim, wasingelitofautiana wale ambao waliokuja baada ya nani? Baada rusul, baada ya mitume, ai umamuhum, umma zao zisingetofautiana, wote wangeliwafuata manabii. Min ba'di ma jaatuhumul bayyinatu, baada ya kujiwa wao na fafanuzi na hoja mbalimbali, liikhtilafihim, kwa kule kutofautiana kwao, watadlili ba'dihim ba'dha, na ile kuambiana kwamba wamepotea wao kwa wao. Kuna hawa nyinyi mnaofuata manabii mmepotea, na waliofuata manabii wanasema nyinyi mnaokataa kuwafuata manabii ndio mliopotea. Kama Allah angelitaka wote angeliwaongoza katika dini moja. Walakin ikhtalafu, lakini hawa watu wametofautiana, limashiatihi dhalika, kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu hilo la kutofautiana. Kwa hiyo uwepo wa ukafiri na Uislamu, Allah ametaka watofautiane kwa utashi wake na irada yake. Faminhum man amana, katika hao watu kuna walioamini, ay thabata ala imanihi. Faminhum, miongoni mwa hao watu, man amana, kuna aliyeamini, ay thabata ala imanihi, Amethibiti na kubaki katika imani yake. Wa minhum man kafara, na miongoni mwa hao watu kuna aliyekufuru na kupinga, kanasara, kama vile walivyokuwa Wakristo, baada almasih, baada ya kunyakuliwa Masihi Isa, baada ya kunyakuliwa kupelekwa mbinguni, huku manasara wakaanza kukufuru na kutofautiana na kuipinga imani ya mtume wao Isa alayhi salam. Walau shaa Allahu maqtatalu, na lau Allah angelitaka wasingelitofautiana. Hiyo ni taakid, ni kusisitiza, imerudisha tena maqtatalu taakid. Walakin Allah yafalu ma yasha, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anafanya alitakalo. Min tawfiqi man yashau, miongoni mwa kumuwafikisha amtakaye, kumuwafikisha katika Uislamu. Walakin Allah, isipokuwa Allah yafalu ma yasha, anafanya alitakalo. Min tawfiqi man yasha, kwa kumuwafikisha katika dini amtakaye. Wa khudhlani man shaa, na kumuacha na kumtelekeza amtakaye. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini. Anfiqu mimma razaqnakum, toweni baadhi ya vile tulivyowaruzuku. Min wanaita baadhiya. Anfiqu mimma, min baadhiya imeunganishwa na hiyo ma ambayo ni mausuli. Anfiqu ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini. Anfiqu mimma razaqnakum, toweni baadhi ya vile tulivyowaruzuku. Kwa hiyo Qur'ani inatufundisha namna ya utoaji. Usitoe chote ulichokuwa nacho na wala usikizuie chote. Toa sehemu na sehemu nyingine iwe kwa matumizi yako. Anfiqu mimma razaqnakum, toweni baadhi ya vile tulivyowapa. Ai zakatahu, toweni zaka yake. Asili ilikuwa anfiqu zakatahu mimma razaqnakum, toweni zaka yake miongoni ya vile tulivyowapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kusema mali tunazopewa kuna mafungu mengine ni ya Mwenyezi Mungu, ni lazima itolewe zaka yake. Mwenye utajiri na mwenye mali anatakiwa aelewe katika mali yake kuna hisa na fungu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na fungu hili linatolewa kuwapa wale wanaostahiki, na wanaostahiki ni zile mbea nane, al-asnafu thamania, ambazo Mwenyezi Mungu amezieleza ndani ya Qur'an. Innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqab walgharimina wa fi sabilillah wabni sabil faridatan min Allah. Hizi ndizo mbea nane. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, anfiqu mimma razaqnakum, toweni baadhi ya vile tulivyowapa, zakatahu, toweni zaka yake. Min qabli an ya'tiya yawmun, kabla haijawajia siku, la bay'un, hakuna fidia ndani ya siku hiyo, la bay'un fihi, hakuna kutoa fidia ndani ya siku hiyo, wala khulla, wala hakuna urafiki utakaonufaisha, wala shafaa, wala hakutakuwa na maombezi. Na hii ni siku ya Kiyama. Watu tunasisitizwa tutoe tulivyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya mali zetu kabla haijafika siku ya Kiyama, kwa sababu siku ya Kiyama wenye mali mali zao zitakuwa ni adhabu. Alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim, wale wanaolimbikiza pesa, mali, dhahabu.
Na wala hawaitoi katika dini ya Allah. Mwenyezi Mungu anasema fabashirhum biadhabin alim. Muhammad, wabashirie hao, wape habari njema ya kuingia katika adhabu yenye machungu. Kwa hiyo Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, anfiqu mimma razaqnakum, toweni baadhi ya vile tulivyowaruzuku, ay zakatahu, toweni zaka yake, min qabli an ya'tiya yawmun, kabla haijawajia siku. Na siku yenyewe inayokusudiwa hapa ni siku ya Kiyama. La bay'un fihi, hakuna fidya, ay la fidya, la bay'un bimaana la fidya au la fida, hakuna fidya ndani ya siku hiyo, wala khullatun ay sadaqatun tanfa, na wala hakuna urafiki utakaonufaisha, wala shafaatun, na wala hakutakuwa na maombezi, hakutakuwa na uombezi, bighairi idhnihi, pasi na idhni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa, na hiyo siku yenyewe inayokusudiwa, yaumul qiyama, ni siku ya Kiyama. Walkafiruna billah, na wale waliomkufuru Allah. Walkafiruna billah, na wale waliomkufuru Allah, au bima furidha alaihim, au wamepinga yale yaliyofaradhishwa juu yao. Walkafiruna, na makafiri, billahi, waliomkufuru Allah, au bima furidha alaihim, au wameyakufuru yale yaliyofaradhishwa juu yao. Humu dhalimun, hao ndio madhalimu. Kwa nini waliitwa madhalimu? Liwadhihim amra Allahi, kwa kuliweka jambo la Allah fi ghairi mahallihi, pahala pasipokuwa pahala pake. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, anfiqu mimma razaqnakum, toweni baadhi ya vile tulivyowapa, min qabli an ya'tiya yawmun, kabla haijakuja siku, la bay'un fihi, haina fidia ndani ya siku hiyo, wala khullatun, na wala hakuna urafiki utakaosaidia, wala shafaatun, na wala hakuna uombezi utakaotolewa pasi na idhni ya Allah. Walkafiruna, na makafiri wanaomkufuru Allah au wanaozikufuru sheria za Allah, humu dhalimun, hao ndiyo madhalim kwa kuweka kwao mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala pahala pasipokuwa pake. Tutasimama hapa tuje kuanza Ayatul Kursi, aya iliyokuwa kubwa kabisa ndani ya Qur'an. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, wallahu a'lam.
Shehe, samahani,
Naam, mtu kaiba milioni 500, 200, 100 au chini ya hapo, akaziendeleza hizi mpaka akapata uwezo mkubwa wa kutoa zaka. Huyu hatoi zaka kwa sababu msingi na asili ya mali yake ile sio yake, ni dhulma. Kwa hiyo alichozalisha ni mali ya mtu mwingine, sababu hii ni dhulma. Na ndiyo maana hata katika mirathi itapoonekana katika mali iliyoachwa na marehemu ndani yake kuna mali ya dhulma, inatakiwa ile ya dhulma itolewe ili ibaki mali isiyokuwa na dhulma. Na endapo itarithiwa mirathi pamoja na mali ya dhulma, mirathi hiyo ni batili, kwa sababu kumerithiwa na haki za watu wengine. Kwa hiyo tunaposema kutoa zaka, ni lazima chumo hilo liwe la halali, mali hiyo itokane na chumo la halali. Sasa labda mimi nikuulize kwamba unaposema mali zenyewe hizi zikoje?
pesa zenyewe saa ingine hizi bado ni mtihani.
Naam.
Biashara nyingi humu ni za mikopo.
Ndio.
Sasa na mikopo ina riba.
Ndio.
Sasa ndo hapo naona kama pana mtihani
Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaharamisha riba, kwa sababu msingi wa riba, endapo itakopwa pesa ya riba, Tunasema ni pesa ya haramu. Kwa hiyo chochote kitachotokana na pesa hizo kitakuwa kimetokana na chumo la haramu. Sasa kabla hatujafikia kulihukumu chumo, uharamu na uhalali, tuepuke kuanzisha uharamu huku nyuma. Lakini si kwa maana pesa zinazunguka katika maisha ya watu. Wakati mwingine zimetoka kwa muuza pombe, zikaenda kwa muuza nguruwe, zikaja mpaka zikafika kwa wewe unayeuza dagaa sokoni. Wewe chumo lako ni la halali, hazihukumiwi pesa kwamba hizi pesa zenyewe hizi kuna muuza pombe naye pia alizitumia. Tunaangalia chumo lako wewe, na huyu tutamharamishia chumo lake. Pesa kama pesa haina uharamu, uharamu upo katika lile chumo, kwa sababu pesa ni kitu ambacho watu wote wanakitumia. Pesa ni mali ya serikali, imewekwa kwa ajili ya matumizi ya watu, lakini inawezekana pesa hii ilitoka mikononi mwa mtu anayeuza najisi, lakini ikazungazunguka mpaka ikakufikia wewe unayefanya biashara ya kuuza unga na sukari. Tunasema hizi pesa ni za halali kwa sababu chumo lako ni chumo la halali. Kwa hiyo pesa haina uharamu, bali uharamu ni ule uchumaji ndio unaitwa haramu. Imeeleweka? Lakini dhati ya pesa kama pesa haina uhalali wala haina uharamu. Pesa ipo kwa ajili ya matumizi. Chumo, huyu bwana biashara yake kuua watu, tunasema chumo lake hili ni haramu.
Nauza cocaine.
Muuza madawa ya kulevya, tunasema chumo lake huyu ni haramu. Lakini dhati ya pesa kama pesa, pesa haina uharamu. Naam, Allahu a'lam.
Mimi swali langu
Naam,
kwamba kuna mtu mpungufu wa akili,
ndio.
sasa huwa anapita wakati mwingine nampa chochote kitu, lakini ikaja kutokezea wakasema, bwana, kuna watu anamuona ananunua pombe anakunywa.
Naam,
Kwa hiyo je, inawezekana tuendelee kumpa au tukacha?
tunapozungumza mwenda wazimu ni mtu ambaye sheria imesimamisha peni yake, haimwandikii dhambi. Rufia alqalam an thalath, imenyanyuliwa peni kwa watu watatu, haiandiki dhambi. Ina maana kwamba atakalolifanya katika dhambi halitoandikwa. Sasa huyu ni mwendawazimu, mbali ya kuwa analewa, lakini ana mahitaji ya msingi. Huyu anatakiwa asaidiwe kutokana na hali yake. Hatutoacha kumsaidia eti kwa sababu analewa. Huo ulewaji Mungu mwenyewe hauzingatii kwa sababu ya upungufu wa akili zake. Kwa hiyo tutamsaidia hata kama atakuwa analewa, kwa sababu hii kulewa, kama ingelikuwa ni mzima, hana matatizo ya akili, analewa, na hatuwezi kumsaidia. Lakini huyu ana mapungufu ya akili, ila tuthibitishe, hapana, anajitambua. Kama anajitambua hatusaidiwa. Lakini kama ni mtu ambaye ni mzima hatutomsaidia, lakini ana matatizo kama hivyo ya akili atasaidiwa.
Sasa wanasema hayo mahitaji yake mengine, huyu mwendawazimu huwa anapewa tu, anunui. Sasa kwa nini mnampa hela kwa ajili ya watu wengine
Mahitaji yake,
mengine hayo anunui, anapewa tu, mfano chakula tu anapewa,
hii pesa huyu anayetoa amemuomba,
na yeye ndo gari yake, anapita anaomba.
anaomba. Kama anaomba pesa, maana yake ana matumizi nazo. Kama angelikuwa hana matumizi nazo asingeomba.
Sawa,
Si kila mwandawazimu hajui thamani ya pesa.
na anarudisha chenji, ukimpa anarudisha kabisa chenji.
Hey.
Swala pili,
Mwandawazimu ni kupunguka baadhi ya akili. Wakati mwingine mtu anakuwa mwandawazimu, lakini baadhi ya mambo anaweza akajistiri. Mtu mwingine mwandawazimu, lakini hatembei bila ya nguo, wakati wapo wengine wanatembea bila ya nguo. Sawa. Mwandawazimu, lakini ukimpa kitu kizuri anajua hiki kizuri, lakini ana mapungufu ya akili.
Kwa hiyo muda wa kuwa anaomba hela, maana yake kusaidiwa, anasaidiwa, na hatumhukumu kwa makosa atakayoyafanya, kwa sababu sheria yenyewe imenyanyua kalamu, mkono wake umekaa juu, haumwandikii dhambi yoyote. Allahu a'lam. Naam.
La. Tumeona kwamba ili jeshi la Taluti lilikuwa wastani wa 70,000,
Naam. Naam.
na katika mtihani wakatahiniwa, wakaasi, wakabakia 310, na biidhnillahi wakashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Katika upande wa pili wa Jaluti kulikuwa na hisabu yoyote iliyokuwa inazungumza?
Hapa tabia ya Qur'an, hizi ni kauli za wanachuoni katika kufafanua Qur'ani ilivyo, imeeleza yale mambo ya msingi, na ndiyo maana utakuta hata ndani ya Qur'ani yenyewe hii idadi ya jeshi la Talut haikuzungumzwa, ni kauli za wanachuoni. Ina maana kwamba zipo kauli zinazozungumzia jeshi la huyu Jalut lilikuwa kubwa zaidi kuliko jeshi la Talut. Baadhi ya vitabu vya tafsiri vimetaja idadi na vingine havikutaja idadi, lakini ibra kinachozingatiwa kuonesha kwamba kumbe watu wachache wanaweza wakawashinda watu wengi. Hapo ndicho ambacho Mwenyezi Mungu ametaka atufahamishe, na ina maana kwamba hakuna ulazima wa kujua idadi, kama ile aya ya kule hafidhu ala salawati wa salati alwusta, pakawa na kauli nyingi, wengine wanasema dhuhuri, wengine wanasema alasiri, wengine wanasema kimuhimu kujua kwamba ndani ya hizi swala tano kuna swala bora zaidi kuliko swala nyingine. Sasa ikiwa subhi umeipata, ikiwa la asri umeipata. Kwa hiyo hawakutaja idadi ya jeshi hili la Jalut lilikuwa na idadi ya watu wangapi. Maana ya imamu hii kataja jeshi hili la Waislamu, hakutaka kulizungumza ile sababu ni jeshi la makafiri. Yeye anataka kuonesha kwamba nguvu waliokuwa nayo Waislamu ilikuwa ndogo, lakini imani yao iliwafanya washinde kuwashinda wengi. Kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathira biidhnillah. Allahu a'lam.
Sheikh samahani, kwenye somo lilopita ulisema kukiwa na vita au vurugu kwenye mji, unaweza ukaswali huku unafanyaje, unatembea.
Naam. Naam.
Ndio.
Naam.
Sasa nataka kujua kwenye hizi swala unaweza ukapunguza au ukaswali kama kawaida
Salatul khawfi ni rakaa mbili. Kwa hiyo zinaswaliwa rakaa hizi mbili mbili,
mbili mbili, magharibi kama kawaida.
ni rakaa mbili, na swala zinazopunguzwa ni zile swala za rakaa nne kama ilivyokuwa katika safari. Sawa eh? Magharibi haipunguzwi kwa sababu haina nusu ya nne, nusu ya tatu ngapi? 1.5. Hatuna rakaa 1.5. Kwa hiyo kwa vile hatuwezi kuzipunguza, tunaziswali kama zilivyo rakaa tatu. Na kwa vile swala yoyote ya kupunguzwa tunapunguza rakaa mbili. Salati alfajiri haipunguzi kabisa, kwa sababu nusu ya mbili ni, na hatuna swala ya rakaa moja. Umeeleweka? Kwa hiyo tunaswali salati alkhawfi. Kwa hiyo zitapunguzwa adhuhuri na alasiri zitapunguzwa rakaa mbili mbili, na isha itapunguzwa rakaa mbili mbili, na magharibi itabaki kama ilivyo, na salati alfajiri itaswaliwa kama ilivyo.
Kwa hiyo unao uwezo unakimbia huku unaswali, si ndio?
Naam. Kwa sababu ya mazingira ndiyo yanayofanya wewe uswali hivyo. Na wanasema man la yudraku kullu la yutraku qallu, kisichopatikana chote hakiachwi chote. Kutoswali kabisa na kuswali nusu nusu, bora uswali nusu nusu. Na ndiyo maana wanasheria wakasema hata pale mtu inapompita swala kipindi kikapita, ile swala asiache kuswali. Hakuswali alasiri mpaka magharibi imeingia, asiseme ah, madam magharibi ishaingia mimi swali. Utapata dhambi ya kuitoa swala ndani ya muda, lakini hautohukumiwa hujaswali. Umeeleweka? Ni sawasawa na mwanafunzi kaingia darasa la mtihani akaandika jina lake tu, lakini hakufanya mtihani. Mkaguzi akaona jina la yule kashiriki mtihani, lakini hakufanya mtihani. Huyu si sawasawa na yule ambaye hakuhudhuria kabisa hata chumba cha mtihani.
Huyu katika orodha ya majina waliohudhuria naye ataandikwa, lakini hakufanya mtihani. Sasa unapokuwa swala imekupita, useme mimi si swali, iswali hata nje ya muda wake, itakuwa una dhambi ya kuitoa swala ndani ya muda, lakini huandikwi kwamba hukuswali. Umeeleweka vizuri? Allahu a'lam. Naam.
Na maswali, salamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Na maswali matatu, Sheikh.
Naam.
Swali langu la mwanzo linahusu kuna baadhi ya watu wana imani sana za kishirikina, yaani kakaa maisha magumu, katafuta kazi, basi anafanya ushirikina kwanza, ndo anategemea kupata ile kazi mpaka afanye ushirikina. Sasa baadaye anapata ile kazi kupatia njia za ushirikina, alafu anakuja anahudumia familia. Je, hili jambo linakuwa ni sahihi? Na anaitumia ile pesa katika njia ya sadaka, zaka na mahitaji mengine, lakini ile kazi
Unaposema njia ya ushirikina ni ipi?
ushirikina maanake ni uchawi.
Mfano?
Mfano kuna sehemu kaenda kupeleka maombi ya kazi, wanatakiwa watu wawili, sasa amepeleka watu wanne.
Naam.
Sasa inaangaliwa sifa na vigezo.
Naam.
Sasa yule kaamua kufanya mbinu za kiini macho za giza ili apate yeye kwa njia ile ya kazi, mradi apate afanikiwe yeye.
Sasa hizi njia, ili tuone kwamba tunatoa hukumu, hizo njia ni zipi? Sawa, inawezekana kaenda kwa shehe kufanyiwa dua, wewe ukasema ushirikina. Ni njia gani aliyoitumia? Mfano, toa mfano kwanza.
Mfano nimsaidie mimi.
Naam.
Mfano kaenda kwa almanusura mganga, ana yule mganga akamwambia, sasa sikiliza, ukichukua hichi labda kimetiwa mavi ya fisi nini nini, umeshonwa shonwa kama ilizi, tia mfukoni.
Aha. Naam.
Ukifika pale kwanza, kabla hujaondoka, chukua ubani sijui nini, ufushe ile, tengeneza maneno yako, alafu itie mfukoni.
Naam.
Ukifika kule, kabla hujaongea lolote na nani, ibonyeze kidogo mtandani, alafu tena ndo anza kuzungumza katika yale masala atakayokujibu, atakapokuuliza utaweza kujibu. Au chukua kijiti hichi, unaona bwana, kabla hujaondoka maliza, alafu tena baadaye kitie mdomoni. Ukifika pale unaongea na ule alokusaini yale masala, utajibu vizuri, kwa sababu hichi kijiti hichi kitakusaidia katika kujibu. Si ndivyo shekhe?
Sawa sawa sawa.
Hapa tutaiangalia aina ya kazi anayoifanya. Kama ni muajiriwa kwenye kampuni inayoshughulika na bidhaa halali na analipwa mshahara kwa mujibu wa kazi yake, chumo lake litakuwa la halali. Dhambi itakuwa kwa hiki kitendo alichokifanya, lakini sio lile chumo. Chumo lile ni la halali, ila hiki kitendo alichokifanya kinaenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ataandikiwa dhambi kwa tendo lake hili, lakini hatoambiwa chumo lako ni la haramu, kwa sababu hili chumo limetokana na kazi ya halali. Umeeleweka? Kwa hiyo kitendo alichokifanya, naam, kama hayo yatatokea tutasema hakifai kwa sababu hakina maelekezo. Lakini je, hii kazi mshahara wake anaupata kwa mujibu wa ile kazi anayoifanya? Tunasema hii ni chumo la halali. Kaajiriwa kiwanda cha Pepsi, sawa, anapakiza makreti kwenye gari, kifika mwisho wa mwezi anapewa mshahara wake, ni kazi halali. Kwa hiyo hatusemi haramu kwa kile alichokifanya, bali kile atastahiki adhabu kwa kosa lile, lakini hatusemi kwamba chumo ni la haramu. Allahu a'lam.
Sawa, inshallah. Swali la pili ni kwamba mfano mimi ni fundi mason au fundi ujenzi. Sasa nimepewa kazi ya kujenga baa, nimepewa kazi ya kanisa, nimepewa na kazi ya kujenga nyumba hizi za nani za viwanda vya bia hivi vya vilevi, au kuna banda la nguruwe itakiwa nikajenge. Sasa je, kama mimi Muislamu, je, sheria inaniruhusu nikajenga majengo hayo?
Kwenye kanisa anaabudiwa nani?
Yesu ni Mungu.
Aha. Kwenye baa anaudhiwa nani?
Baa kule vinywaji vya pombe
Anaudhiwa nani?
anauziwa Allah.
Man aana fi ma'siyatin fahuwa sharik, yule mwenye kutoa msaada katika maasi na yeye yumo. Sasa utaangalia kila chupa ikinywewa na wewe Maana wewe ndio unatengeneza sehemu ya sitting room, kuna hivi na hivi. Kwa hiyo ukishiriki katika jambo la kumuasi Allah, na wewe umo, ushajua kwamba pahala hapa anashirikishwa Mungu baada ya kuabudiwa Allah mmoja, anaabudiwa mwanadamu. Wewe ukaenda ukapatengeneza, na wewe unahusika. Kwa lugha nyingine, kazi za aina hiyo hazifai. Kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vilivyo halali, na vya halali vinatokana na chumo na kazi ya halali. Kwa hiyo hata kama kazi hiyo itakuwa na mamilioni ya hela, muda wa kuwa imeharamishwa haifai. Ni sawa sawa tu na kwenda kufanya biashara ya haramu eti kwa sababu ina faida kubwa, haifai. Bora uuze matikiti yako unaopata shilingi 5,000 kuliko kwenda kuuza kreti za bia unazopata 500,000. Wallahu a'lam.
Swali la tatu la mwisho, kuna rafiki yangu ambaye alikuwa ana mke Zanzibar kule. Sasa yeye alikuwa ana mke kazaa naye mtoto wawili,
Azanaye?
watoto wawili.
Naam.
Sasa bahati mbaya, bahati nzuri, yule binti akashawishika na mtu ambaye mwenye pesa. Kwa hiyo akamhadaa, akamchukua na akawa katika himaya yake, hali ya kuwa huko hajapewa talaka kwa ule rafiki yangu. Sasa yule rafiki yangu akamfuatilia yule bwana, akamwambia mimi ni mke wangu, ni hali yangu kabisa, mbona unamchukua unaishi naye wewe? Akaambia mimi uniwezi kiuchawi wala uniwezi kipesa wala uniwezi kivyovyote, kwa unapoweza wewe kufanya fanya. Sasa hii ni sheria au ni ubabe au ni nguvu ya pesa au ni nini? Je, kuna uhalali gani hapa? Kuna uhalali gani shehe?
Jambo lipo wazi bwana,
Hiyo
hilo jambo lipo wazi. Sheria ya Mungu haikusema mtu amchukue mke wa mtu, kasema hunibabaishi kipesa wala kiuchawi wala maana yake lugha yenyewe inakwambia kwamba hapa kinachotumika ni ubabe.
Kivyovyote.
Ile lugha aliyoitumia tu, anajua kwamba huyu ni mke wako, lakini mimi unitisho chochote, lugha ya kiubabe. Uislamu hauwezi ukampa uthubutu mtu kuyasema hayo mbele ya mtu mumewe aliyemuoa mke wake kwa halali, kwa ndoa na kwa sheria zote. Maana yake huo ni utemi, na utemi haukubaliki. Wallahu a'lam.
Sasa hapo shehe hapo alochukuliwa afanyeje?
Shehe, kule kuna kidole eh?
Huyo bwana ndo kashachukuliwa mke wake afanyeje?
Kwa kweli, kwanza kwa ushauri wangu cha kufanya ni kumwacha, kwa sababu kama kafika pahala kaisaliti ndoa na kaamua kwenda kule, utafanya nini tena? Alafu wewe mwenzangu na mimi hata senti tano huna. Acha, mwache Mwenyezi Mungu, mwache Mwenyezi Mungu atakupa mwingine aliyekuwa bora kuliko huyo, kwa sababu utakuwa unaishi na wahaka sasa. Maana ukienda kazini huko unawasiliana sasa nini? Naam Sheikh.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Mimi swali langu nilikuwa nauliza kuhusu Talut na jeshi lake.
Naam.
Kama nimekusikia vizuri, umesema kwamba wakati wanaanza safari walikuwa makadirio kama watu 70,000 ama zaidi, lakini wakaja kupungua katika ile sehemu ambayo kuna mto, sijui kuna nini, wakati wanavuka.
Naam. Naam. Naam.
Na kupungua kwao ni kule kwamba atakayekubali kunywa.
Wanakokwenda wanakwenda katika mapambano, ni sehemu ambayo inahitaji ushujaa na ujasiri. Wakianza kushiba maji hapa, maana yake huku wanakokwenda hawataweza kufanya vizuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hapa hawa watu wenyewe walianza kumkataa Talut, anna yakunu lahu almulk wa nahnu ahaqu bilmulki wa lam yu'ta sa'atan min almal. Atakuwaje yeye bwana wa mfalme wetu maskini hohehahe? Walianza kumkataa. Sasa kabla hatujakwenda katika mapambano, tuangalie amri atakayoitoa huku nyuma itatekelezwa. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni kutaka kuonesha utiifu wa kamanda. Ndio maana aliwaambia Mwenyezi Mungu anawapeni mtihani kutaka kujua kwanza ujasiri wenu ukoje. Inna Allaha mubtalikum binahar. Sawa, Allah anawajaribuni nyinyi kwa mto. Tunakokwenda tutavuka mto. Na kwa vile walitoka safari ya mbali, kipindi cha jua kali, maana yake Unajua tabia ya mtu akishakuwa na kiu, lazima akiona maji anywe, muda wa kuwa hajafunga Ramadhani. Sasa hapa palikuwa hikma yake ni kutaka kujua, je, wana nidhamu kiasi gani kwa kiongozi wao? Atakapowaamrisha watatii au watakuwa hawamtii? Pale pataonesha kwamba tunakokwenda safari yetu itakuwa mbaya au ni nzuri. Hizo ni sehemu tu ya hikma na baadhi ya ambayo tunayoyaona katika aya hii. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam.
Samahani mwalimu, kidogo nilipata swali kwenye maswali na Sharifu hapa.
Naam.
Katika majibu lile la kwanza kuhusiana na mali ya dhulma, kwamba mali ya dhulma si halali kuitolea zaka, lakini itakapotokea sasa yule aliyedhulumu akaiendesha ile mali mpaka ikafikia kiwango cha kutolewa zaka, anajua kwamba hii mali mimi nimedhulumu, kisha akasema kwa kuwa hii mali mwenyewe alitakiwa naye angetoa zaka, basi ngoja nitoe zaka, lakini kwa ajili ya mwenye mali, japo mali nimeidhulumu.
Naam. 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 Ndio. Naam. Naam.
Hapa hukumu ikoje?
Thawabu zitakuwa za huyo mwenye mali wala sio zake yeye. Thawabu kama atatoa kwa nia ya huyo mwenye mali yake aliyemdhulumu, maana yake thawabu zitakwenda kwa huyo mwenye mali yake. Hilo la kwanza. Lakini huyu sitakuwa anazitumia hizi, anakula na hivi na hivi. Kwa hiyo maana yake ni sawasawa na aliyekoga alafu anaenda kulala katika tope. Kwa hiyo tunasema thawabu zitamfikia mwenyewe kwa sababu katoa zaka kwa nia ya huyo, innamal a'malu binniyat. Kwa hiyo ile nia ndiyo tutakayoichukua, lakini yeye kama yeye hatopata thawabu, bado ataendelewa kuandikiwa amedhulumu, kwa sababu zile mali atakuwa anazila kwa matumizi yake mengine ya dhulma. Lakini upande wa thawabu utaenda kwa huyo mwenye mali zake ambazo kamkusudia kumtolea zaka.
Mwalimu, kidogo kuna swali moja linanitatiza sana, samahani lakini
Allahu a'lam. Naam.
umeniruhusu?
Naam.
Zamani nilikuwa navuta bangi mfano nalewa. Sasa kwa wakati mwingine mfano, lakini sio mimi. Sasa wakati mwingine mtu alikopa bia au bangi sehemu kakwisha. Sasa madeni kama yale, sasa hivi mtu ameshatubu, madeni kama yale naruhusika kuyalipa?
Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Sema Muhammad kuwaambia waja wangu walioharibu, asrafu fi dhunub, wameharibu kweli kweli katika kufanya dhambi. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kutokana na rehma za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe dhambi zote. Mtu akishatubu juu ya makosa aliyoyafanya kumkosea Mwenyezi Mungu, huyo mtu tunamuacha kati yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna uwezo wa kuingia kuangalia, je, ile bia aliyokunywa aliiba, akasamehewa hajasamehewa? Aliyeharamisha bia ni Allah, aliyeharamisha zina ni Allah, na huyu madam akarejea tunamwacha yeye na Mola wake.
Kuna deni
Tulisema hapa katika khutba iliyopita, haturudi nyuma kama Firauni alivyomwambia Musa, wala nurabbika fina walida walabitha fina min umrika sinina wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Yale yashapita. Musa wakati analelewa kwako ndiyo alikuwa hivyo, lakini baadaye akapewa utume. Utume aliopewa umefuta yote yale. Attaibu minadhambi kama la dhamba la, anayerejea kutokana na dhambi sawa sawa na asiyekuwa na dhambi.
sasa, na swali, na deni hapa, nadaiwa na muuzaji, nilipe lile deni?
Halitolipwa muda wa kuwa katubu. Hayo tunayaacha katika kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwanza hicho alichokuwa anakiuza ni haramu. Sasa ametubu afa anaenda kulipa bia. Sasa umetubu nini? Tunasema kwamba tauba yamefuta, alislamu yajubu ma qabla, Uislamu unayafuta yale yaliyokuja kabla yake. Kwa hiyo cha msingi hapa, muda wa kuwa ametubu, tunamuacha yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani hatuwezi kumwambia bwana kalipe ile bia yako kwa sababu umetubu. Hapana, Ila tutamkataza ya haramu kuanzia hapo asiyafanye. Sawa, eh? Allahu a'lam, Allah ndio anayejua zaidi. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علماء نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، والحمد لله رب العالمين.